Watu wanakuja na sheria kutoka serikalini, na wanaotunga sheria hizi ndani, nisikilizeni, maafisa wa serikali hawana uhusiano hata na wananchi, hawajui shida zao, hawajui maisha yao, hawajui matatizo yao. Kazi yao kutunga sheria, wanapeleka bungeni, wabunge nao wanaoafiki ndio wanasema ndio. Kwa hiyo tutakaa na wabunge wangu, tutatengeneza muundo mpya, utaratibu wa sasa kwamba waziri mkuu ndiyo kiongozi wa wana CCM bungeni. Mwisho tutawaomba wajumbe wa NEC, futeni, tutatafuta mtu mwingine ataongoza wana CCM na atatetea wananchi. Kama jambo si jema, atasema hili hatupitishi, na yeye atauliza maswali kama watu wengine wanavyouliza maswali, na atakaa na wana CCM wenzake. Na nataka nipendekeze sheria zile ambazo zinagusa maisha ya watu, baadaye zinakuja kuwa ni madhara na kero kwa watu, zisipitishwe haraka haraka bungeni. Sheria isomwe sasa, ikishasomwa iahirishwe, wananchi wakaulizwe, mnasemaje sheria hii? Kama wangekuwa wananchi wanaulizwa, mwenye mtumbwi asingelipa kodi 7, angesema 2 zinanitosha, nipumzisheni. Na sio hivyo tu, siku hizi kuna utaratibu serikalini. Kila chombo cha serikali kikitaka watu wapate ajira, wajitengenezee utaratibu wa kuishi vizuri, wajitengenezee namna ya kutengeneza hela, wanaunda shirika la umma, wanaunda chombo kingine cha kusimamia jambo, na mengi yameundwa. Imekuwa ni kero. Nilikuwa Nzega juzi, kaja kuniona mtu mmoja anaanzisha kituo cha mafuta, akaniambia nimeshindwa kuanzisha hiki kituo. Nini? Akaniambia halmashauri wamekuja. NEMC, mnawajua NEMC? Mnyama anaitwa NEMC, mnamjua? Anashughulika na mazingira. Wanakuja kucheki mazingira yake pale, nao wanamwambia hatufungui mpaka ulipe kodi. Halmashauri alipe kodi, TRA alipe kodi, nani alipe kodi? Mtu mmoja huyo huyo hajaanzisha biashara. Kwa nini msimpe muda aanzishe shughuli yako, baadaye tutakuja kushughulika na wewe? Hamna. Sasa wamekaa juzi juzi wabunge, tumepitisha tena sheria nyingine, kila gari iwe na zima moto. Aliyekuambia gari yangu ina mpango wa kuungua nani? Ndio haya maneno ninayo yasema sio yangu, nimekutana nayo nchi nzima. Na sasa nasikia bodaboda, nani mtaambiwa muweke zimamoto kwenye hiyo bodaboda yenu. Kama wewe tatizo lako ni gari langu kuungua, kama tatizo lako ni gari yangu kuungua, je, gari yangu ikibasti ikapenduka, una namna ya kuzuia? Haya, ikiungua moto unaniambia niweke ya kuzimia moto. Haya, na wewe utazuiaje hiyo tairi kutobasti? Mbona na hiyo usemi? Klachi au breki ikikataa, mbona usilete mashine ya kuzuia nisipate ajali? Namna ya kutengeneza mapesa na makodi. Kila shirika lina kodi, kila mamlaka kodi, na mwisho anayedaiwa kodi hiyo nani? Mwananchi. Kila mahali. Na mwananchi anauliza, kwani hii ni nini? Anakwambia ni kodi. Tangu lini? Anaambiwa tangu mwaka mzima leo. Sasa nifanyeje? Anaambiwa ulipe. Usipolipa anaambiwa mhalifu. Nimekwenda Sengerema, nimekuta wafanyabiashara wanalalamikia. Kuna sheria inaitwa sheria ya huduma za usafi, lakini sheria hizi kwa bahati mbaya zingine zimeandikwa kwa Kiingereza. Unajua kwa nini wanaweka kwenye Kiingereza? Mazingaombwe. Inaitwa sheria hiyo inaitwa Service Levy. Nikamwita mwanasheria, tuko na wafanyabiashara kwenye soko la Sengerema, Namwambia mwanasheria, service levy maana yake nini? Akaniambia hiyo ni sheria inaitwa service levy tu. Kwa hiyo asema lazima walipe 30,000. Kwani maana yake nini? Asema haijapewa tafsiri, inaitwa service levy. Nikamwambia ninavyojua service levy ni sheria ya huduma za usafi. Mnapeleka gari ya taka, gari ya maji taka, na mnasafisha mji. Kazi hii mnafanya? Wanasema hatuna hela za kufanya kazi hiyo. Sasa kwani mnakusanya hela za watu? Sio dhulma? Akasema sio dhulma kwa sababu iko kwenye sheria. Unaonaje tukifuta? Akasema msifute, hii ni sheria ilishatungwa. Kwani ikishatungwa ni sheria ya Mungu, haifutiki. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimeingia darasa la hali ya juu sana, nimejifunza sana. Unakuta mtu anauza karanga, naye anaambiwa alipe kodi. Muuza karanga naye amekuwa mjanja siku hizi. Unajua kwa nini muuza karanga anatembea saa zote? Huna namna ya kumsimamisha ukamuuliza kodi. Saa zote anazunguka, saa zote anazunguka, na karanga zenyewe anazozibeba kwa ungo kichwani, yeye mwenyewe hajazila, na wewe unatafuta kodi kwenye karanga yake. Tumewaambia Watanzania wajiajiri, ili waweze kujiajiri tupunguze mikwara mingi. Mji huu wa Mwanza, kwa taarifa yenu, ni katika miji midogo sana Tanzania, eneo lake dogo sana. Kwa hiyo watu wengi watajikusanya hapa, wanatafuta maeneo ya kufanya biashara, watajikuta wanafanya biashara kila mahali. Akisimama mahali kufanya biashara, anaambiwa umevunja sheria. Akisimama hapa umevunja sheria, akisimama pale umevunja sheria. Haya, sasa niache, niambie nifanyie wapi biashara? Anasema atupe muda. Wakati ninawapa muda, mimi niende wapi? Anakwambia hakuna, nenda nyumbani. Nile nini? Anayekuambia nenda nyumbani ana uhakika wa mlo wake, ana mshahara. Dawa ya wafanyabiashara wadogo wadogo sio mgambo. Dawa ya wafanyabiashara wadogo wadogo sio polisi. Dawa ya wafanyabiashara wadogo wadogo sio mabomu. Dawa ya wafanyabiashara wadogo wadogo kukaa nao, kuzungumza nao, kusikiliza ushauri wao, kuwaambia wakati tunatafuta maeneo, kaeni hapa kwa muda. Lakini ya kusema kwamba mimi, sikilizeni, kuanzia sasa nawahamisha, unatupeleka wapi? Tunawapeleka nje ya mji. Aliyekuambia nje ya mji kuna biashara nani? Kwa nini mimi mjinga kuja kufanya biashara mjini? Kwa nini sikukaa nje huko? Si nilijua hapa ndio nafanya biashara nzuri? Ndio. Ndugu mkuu wa mkoa, nataka nikushukuru sana. Katika wakuu wa mikoa majasiri, hodari, umebadilisha hali ya mji wako. Hatusikii mabomu, hatusikii mgambo, hatusikii polisi. Tunaona watu wanafanya biashara zao, na tunataka Watanzania wafanye biashara zao kwa amani na kwa utulivu. Nimetembea mikoa mitatu, kila nilikokwenda nimekutana na bodaboda. Lalamiko lao la kwanza, wanataka leseni, na nina hakika hii ni nchi nzima. Wanataka leseni za kuendesha bodaboda. Wanajua kuendesha bodaboda vizuri, wanabeba watu, mtu mmoja, kama polisi haoni wanabeba wawili. Kama polisi wako mbali sana wanabeba mishikaki watu wanne watano, lakini hana nani, subirini kidogo, hana nini, hana leseni. Akiulizwa kwa nini una leseni, mtu yuko Buchosa Anaambiwa nenda Mwanza katafute leseni. Kwa nini? Watu wa TRA mliopewa kazi ya kutoa leseni, kwa nini mnakaa Mwanza? Kwa nini hamwendi Buchosa kutoa leseni kwa vijana? Kijana anatoka Buchosa anakuja Mwanza kutafuta leseni, anatoka Tunduru anakwenda Songea kutafuta leseni, anatoka Namanga kwenda Arusha kutafuta leseni. Akifika mjini, akipiga hodi ofisini, anaambiwa mwenye kutoa leseni yuko kwenye kikao.